400. Nimeisoma kama mlami wa BBC. Ni kama mi Larry Madowo buda.
Tumesoma 07.
0720 388 400.
Manze ukikuja hapo unapigishwa luku ingine mwenda sana.
Haha. Unapigishwa luku hatari.
Waithera anasema muhimu.
Enda kwa hiyo page, ukienda kwa hiyo page buda utaona maluku.
Yaani
Tumevalisha kila mtu. Mike Sonko, Fatima Zarika,
MC D Majail, DJ Brownska.
MC D Majail, DJ Brown Skin.
Yeah man.
Huyu nani mwingine? Mheshimiwa Theuri, Mheshimiwa huyu anaitwaje, Mark Ronaldo. Kila mtu pale hivyo, ukikam through utafurahia. Very sure.
Sio kwa ubad sister, lakini nasema utafurahia, utajichok.
Na utajina.
So manze, chukua namba hapo hivi iko inaitwa Jeans Garage manze.
Ati repeat that number in Kiswahili. 0720 388 400. Aya, Jesse umefurahia? Kizungu inakuwa affect. Ndio hiyo Kiswahili ime come through. Ndio hiyo, piga simu. Wanakupigia simu aje na tuko live.
Mbona mnanipigia simu nikiwa live?
Na tuko live. Wewe hauna adabu.
Hauna adabu, ni wewe ni mafi nini? Wewe unani?
Wacha ujinga, unapigwa nini? Wacha ujinga.
So manze, namba ni Jeans Garage, namba ni 0720 388 400 manze. You can call on that number and get free delivery mpaka into your place. Lakini ukiwa Dubai sio free delivery. Ukiwa Dubai manze, cheza chini, cheza chini.
Hiyo ni shipping. Shipping. Uko Dubai cheza na huko LC Waikiki huko kwenyu.
Ukiwa lakini zitakufikia.
Huko kwenyu chezeni na huko kwenyu.
Utapiga luku lakini.
Pigeni luku.
Manze. Alafu Ben juzi juzi umekuwa Dubai. Umekuwa Dubai ama Qatar?
Nilikuwa Qatar.
Ulikuwa Qatar. Hebu gote watu wa Qatar wako hapo.
Watu wa Qatar mko aje? Mimi nilikuwa naishi Al Khor. Waarabu lakini wananyambia mbaya sana.
Warabu wanakusuffocate, Warabu wanakukalia.
Wanawanyambia, mnanusa hiyo mshuto yao. Ai, hapana.
Ben, wewe, Ben, unajua kuna mademu wangu wanaishi Qatar manze.
Hakuna.
Wanasema wanakulwa.
Tafuteni pesa kwenyu.
Wanakulwa sana. Mademu wanaishi Qatar wanakulwa.
Buda, guy, hauwezi kula mdemu ako Qatar na wewe ni Mkenya buda.
Wanadinywa. Guy.
Na hauna kama una ngozi kama hapa, hapa.
Guy.
Unaona hapa?
Hapa,
Ukikuwa na ngozi kama hii ndio utakula huo mdemu.
Na ukiwa celebrity
Au ukiwa celeb sasa hiyo ni
18 845.
40%.
Guy.
40% ya kula huo dem.
Unasema demu wa Qatar wanadinywa tu na Waarabu tu, wanadinywa.
Mademu wanaishi Qatar wako na madharau mbaya.
Wewe mafi nini? Unadinywa na wewe.
Alafu sio makeki. Sio makeki, ni maugali buda. Ama dem hata hawana cream, hata hawajapambishwa.
Hata wana cream. Matiti zimeduna.
Ni ama dem ni ile ugali ile ugali ya ile ya Waluya, ile ya brown.
Ile naijua, lakini sio brown skin, sio brown.
Na sio makeki.
Ni brown.
Mimi nimekasirika nao mademu.
Ama demu akwende huko. Mafini. Unapata Mkenya amekuja Qatar na huwezi mpea hiyo kitu. Sumpee manzejo. Ben umekuwa Qatar, demu gani alikupea? Oh.
Huo mdemu.
Ama ndaribia mama watoto. Mama watoto anaona hii show, wacha nisiseme.
Huo dem
Acha.
wacha nimshukuru. Huo dem ni mhumble sana.
Alifanya juu ulikuwa umenyonga sana pia.
Manze, unajua hadi mguu zangu za mguu zilijikunja hii design.
Unajua
Zilijikunja hii design. Zikajikunja hii design. Huo dem alinipiga mastingo. Sema mastingo.
Ile siku nikupeleka airport, ile siku nikupeleka airport kumevaa Aramis kubwa nikashindwa, rade mafuta tunaenda kujipaka.
Buda, huko kunyonga ni sheria buda.
Wa!
Lakini big up huo dem alinipea. Lakini alinijenga manze, aliniona manze Ben, manze aliniambia Ben, manze una suffer.
Alikujenga roho safi.
Sufferation is real. Akaniambia Ben, nitakupatia sawa, nitakudunga, lakini wewe ukipiga hii kitu upige.
Nikakupea. Chapa hiyo
Kama unafanya exam ya KCSE, sawa?
Exact. Ah. Sauni chok.
Piga ni kama unafanya ICC, sawa? Na uko na ile kesi ya ICC ile ya post election violence. Piga hiyo kitu. Akani hai, na mimi sikukosea, niligonga mzee.
Ulichapa.
Mpaka akauliza choo iko wapi?
Ah, lakini ukichapa demu, ukichapa demu aka ulize choo ziko wapi?
Hey, Dan, big up yourself. Dan.
Unachapa hiyo kitu male. Unajua brother anakangajia anajiuliza mbona demu yake anatupia hiyo kuma yake. Juu demu yako anatupia hiyo kuma yake, juu wewe huwezi chapa hiyo kitu.
Juu unashindanga kwa simu. Unashindanga kwa simu.
Unashikisha jaba pia sana.
Unashinda kwa simu ukitafuta watu wata kupatii.
Alafu unakula jaba sana, unashikisha sana.
Sawa? Wacha kuangalia simu yako, angalia watoi wako, angalia bibi yako. Sawa?
Manzejo.
Hii social media iko hapo bado. Wachana na simu yako, angalia watoi wako buda.
Unablanda, una tu.
Ati Jesse, unashangaa ni kama mbona sina muscles. Walai,
Hapo ndo umetulia jo.
Jesse umenipenya walai. Lakini ni ukweli, mi sina muscles, sijai kuwa na muscles. Lakini buda, mi naweza ku ai.
Cheza chini. Huyu ni mama. Huyu ni demu yangu. Huyu ni crush.
Buda.
Crush. Ah, maso sisi unajua God alitunyima huko, lakini huku chini alifix.
Usijog.
Alifix.
Usijog.
Kwa hapa. Mimi nakwambia ndio chapa hiyo kitu mam. Hadi ufeel. Ah. Ai.
Ni kama umeshikwa
Sio kwa ubaya, nasema tu customer.
ni kama umeshikwa na Holy Ghost.
Ai. Kama umeshikwa na holy Ghost. Ai.
Ukianza kutingika hautaniuliza ni kwa nini.
Ai. Mimi nakwambia mama, mimi naweza chapa hiyo kitu. Naweza chapa hiyo.
Lea, piga kitu. Wababa, ukweli, wababa wa Qatar.
Mbaya. Unasema?
Kwanza hata si wababa, wamama wa Qatar. Ukienda Qatar, tafadhali jua kenye imekupeleka huko. Lakini huko wacha niseme ukweli customer. Huko ni slave trade na si kwa ubad. Huko ni slave trade.
Manze.
Juu ukiona venye mademo akitoka Qatar venye wanapiganga luku hapa, wanaenda kupigisha majamaa wake rege. Na huko yeye ni mbochere, Yeye ni mbochere.
Lakini manze unajua
Anaosha watoto, anapanguza mavi, anapelekwa KFC.
wacha.
Akipelekwa KFC yeye akuli. Au watu au wadosi wake ndo wanakula.
Makastoma ndio wanakula.
Makastoma ndo wanadishi. Yeye anapiga viusasa, anaimulika, anaona hakuna kitu anakula buda.
Ah.
Amemwambia we ukule ukitoka, au kuna kitu unakula pale.
Walai.
Walai buda, hakuna kitu anakula. Alafu after hapo udema anakuja na kuringia.
Lakini
Huo ni nani? Huo ni nani?
Mafi huyo, Mafi huyo, achana na huyo, Mafi.
Mafi ile iko na maji. Mafi ile iko na maji moto.
Ai, Mafi nini? Sasa nikwambie kitu moja. Okay. Ben, kusema tu kweli na sio kwa ubaya. We just talking reality, okay? So wale mademu wako Dubai ama Qatar, wako poa ama wako aje? Unajua ndio umeenda huko, mimi sijaienda huko.
Okay. Wanalipwa fiti.
Oh.
No doubt.
About the payroll, they are good.
Yeah, wanalipwa fiti. But there's no social life.
Oh, ile life ya kujibamba nini hakuna.
No hawezi patana na mabeste wako. Ukipatana na mabeste wako ni ngori. Hakuna ati sijui kupiga bia, hakuna kukata maji kwa keja. Unaona, lazima uende klabu ati ndio ukate maji. Na hizo klabu wanapigisha ngoma za ufala.
Yaani ni kama uko prison, eh?
Yeah.
Hiyo ni, acha nikwambie, it's very simple.
Mhm. Mm.
That is slave trade.
Mm.
Slave trade.
Mhm.
Yeah. So mtu yote ako Uarabuni.
Mhm.
Sisemi ati we ni slave.
Mhm.
Sijasema we ni slave. But angalia the simple, simple things zenye zinakufanya upige shughuli huko.
Mm. Mm.
Zenye zinakufanya upige job huko.
Mm.
Social life yako iko aje?
True.
Unaongea na watu wako aje?
Mhm.
Unaongea, unaweza connect na watu wako? Uko na disconnect na watu wako?
By the way, ulienda huko Beni ulikuwa unatumia text mingi pia manze jo.
Mi by the way, wacha niseme ukweli, wacha niseme ukweli sahi.
Mm. Sema tu ukweli manze.
Mi nilienda Qatar.
Simu yangu iko na moto. Mhm. Iko na moto. Hii ni simu imemoka.
Kweli kweli. Hii iPhone 11 yako ni noma.
Mhm.
Ndo nasema nikienda hiyo Qatar.
Mhm.
Mtu wangu alizaliwa nikiwa hiyo Qatar.
Mhm.
Wow, nilikuwa nasikia ni kama nitadedi mzee. Nilikuwa nasikia ni kama yani sina hiyo uwezo ya hata ya kwenda kushika mtoi wangu mzee. Wewe.
Mhm.
Nikasema zi.
Mhm.
Nikasema lazima nikuje, lazima nifike mtaa.
Oh, that's why ulikuja back hivyo haraka, si ndio?
Lazima nifike mtaa.
Okay. Lakini nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Okay. To my ladies, by the way nimekuwa nikibonga na madem cause wamekuwa wakini DM. Kuna madem wanakuanga wameni DM. Unajua madem wanapenda wakati mtu amekuwa celebrity. Wakati nilikuwa na ile sura ile yangu mbaya, ile sura sije nakaa vibaya nini. Hakuna dem alikuwa ananishtua. Okay. So madem wameanza kunitext juzi, ni aje ni madem utakuja Dubai lini, utakuja Qatar lini? Okay. Dubai, Qatar, I'm coming very soon. Courtesy of Freddy Prezzo. Nakuja juu ya Freddy Prezzo. Okay, think okay, lakini nilikuwa nasemaje nini Ben, wewe ndio umeenda huko hivyo. Wanasemaje ama dem wako aje? Hivyo ndio nilikuwa nataka. Wanapitia shida gani?
Ni madem, okay, ni madem joyful, wako poa, ni wazuri.
Mhm. Mhm.
Wako sawa, wako poa, lakini situations zingine ndio zinawadrive wakuwe hivyo venye wako.
Wako poa? Mhm. Mm.
Wanateswa sana.
The truth?
Wanateswa.
Sa, mbona ni
Wanateswa mbaya. Ndio maana wanauza hizo mwili zao. Ndio maana wanauza mwili zao ndo wapate pake, ndo waweze kupiga hiyo sherehe wanawapiga. Unaona?
wow. So which mean mademu uko wanauza mwili zao.
Mbaya. Mbaya. Unaweza pata mdemu, unaweza pata mdemu ni keki buda.
Ameiva na hajaumaumwa ni kiki lakini hajaumaumwa.
Keki. Keki buda, lakini huyu mdemu ameenda kuishika, ameenda kupigwa ameenda kuishi kama kupiga shughuli ya mboch.
Mhm. Mhm.
Kupiga shughuli ya mboch.
Yeah.
Ameteswa buda. Kuteswa?
Mhm.
Si Wakenya wengi hapo ni wanapiga job hadi ya taxi.
Mhm.
Kupiga job ya taxi.
Mm.
Anasema hii job haiwezi.
Haiwezi. Bado hai make sense. Ehe, anahepa.
Anahepa.
Ehe.
Kuhepa, anaenda anapata na mabeste wake wa Kenya wengine mademu.
Mhm. Wakenya wengine. Oh, some Kenya. Which mean in Dubai or Qatar some Kenyans are very many, okay?
Yeah, very many.
Okay.
Anaenda anapatana na Wakenya wengine wenzake, wake mademu.
Mhm.
Alafu wa mademu hawapigi shughuli poa.
Mm. Mhm.
Wanauza nini?
Pongi, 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 pongi.
Wanauza the pongis, wanauza the punanis, wanaiuza buda na wanagawa.
Inaitwa kuma. Punane is kuma. Ku, ku, ku. Ku, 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 ku. Exactly. Mhm.
Wanagawa.
Mm.
Alafu kuna pia the pimp. Kuna ule pimp ule wa huko Warabuni.
Mm.
Pimp anakula kama seme I'm sorry to say this, lakini seme poko anakula kasalasa, pimp anakula kinde.
Mm. Mm.
Wewe unakanyagisha mbao.
Wow.
Unakanyagisha mbao na
Nalipa keja.
unalipa keja.
Mhm.
Unalipa keja bob 5.
Mhm.
Unabaki na 15.
Okay, let me ask you something else. Hiyo bob tano Into Qatar shillings inakuja ngapi hivi?
Ati wa?
Bob tano. Kenya ni 5000 bob tano. Okay, lakini Qatar inakuja do ngapi? Ama Qatar wanatumia shillings gani?
Qatar inakuja kama 12,
Just can calculate.
inakuja 120 120 Qatar riyals.
120 120 Qatar riyals, okay? Okay, oh, that is 5000 Kenyan shillings, okay? Okay. Kumbe Kenya imeomoka pia kiplani. Okay.
Wacha tubaki tukinyonga gorilla juu D Majail ulio.
So,
Kweli kweli. By the way, tunaongea vitu real by the way, tunaongea vitu real by the way, tunaongea vitu zina affect.
vitu real. We're just not even taking nonsense here. Okay.
By the way, zina affect African child.
Yes.
African child, you need to be empowered.
Exactly.
Juu you don't know. By the way, mnafaa kujua power yenyu. Nyinyi watu wa black. Watu wa black wanakuanga hata mjui. Nyinyi ndio the origin of mankind. Hata mjui hivyo.
Super, super talented, super.
Ori hata acha ni share knowledge moja hapa hivi.
Mm.
The origin of mankind. Hakuna mse alipatika. Unajua hawa wase wanachimbanga ati sijui dinosaurs walichimbanga mse huko Turkana.
Mm-hmm.
Wakasema huyu jamaa ni 40 million years ago.
Mm. Mm.
Kwa hivyo before us kulikuwa na wase wengine bado.
Mm-hmm.
So kitu yote unafanya sahi, kitu yote unafanya sahi sio mpya, imefanyika.
Mm. Ni kitu ilifanyika, si ndio?
Sawa, imefanyika.
So hata ukipeana heshima yako ni kitu ilifanyika.
Peana heshima.
Sijasema heshima, nimepima hiyo heshimo.
Is very free.
Mbona heshima? Nimesema hiyo heshima. Mbona unablanda bro?
Haya, sawa.
Mhm.
Hiyo shimo, ukipeana hiyo shimo bado ilikuwaka.
Hiyo heshimo. Eh, hiyo yako hiyo unapeana.
Sawa? Hapo.
Mhm.
Lakini the origin of mankind ilipatikananga Kenya, Turkana to be specific.
Exactly. By the niliona kwa Bible by the. Unajua mimi husoma Bible sana.
Mi soma, mi acha nikwambie.
Ah, mimi husoma Bible, mimi husoma Bible.
Acha, okay. Mimi kwangu D Majail
Mhm. Mhm. By the usomangi Bible.
si believe.
Okay, mi basi Bible, musoma Bible, lakini niliona the first it was in Turkana.
Hata usinijudge juu mimi niko na, usinijudge juu niko na tattoo.
Okay. Tattoo.
Sawa?
Mhm.
Si believe na hizo vitu za Bible na nini na nini. Na mi si devil.
Mhm.
Sawa? Mi si devil. Lakini na believe in humanity and kindness and peace.
In humanity. Exactly. Yes.
Juu you need to be kind to one another.
Mhm.
You need to be kind to yourself. Ushai D Majail, wacha nikuulize swali moja.
Exactly. Just ask me. I'm ready.
Ushaika peke yako, akili yako inakuuliza swali.
Eh, nishaika by the.
Ha?
Shaika.
Ushaika mahali akili yako
Mm. Mhm.
inakuuliza tu, inakuuliza swali.
Yeah, man. Yeah.
So hiyo ndio inaitwa kindness.
Kindness.
Inaitwa conscious kindness.
Conscious kindness.
Yeah.
Okay.
So ukikaa peke yako mzee, usiwahi jikashifu.
Alafu akili yako. Aha.
Don't, usiwahi jikashifu.
Exactly.
Unakaa hivi ati unasema, ai, we D Majail, wewe ni wa mtu ufala.
Mhm.
Usiwahi jiambia kitu kama hiyo. So unakaa hivi unasema, D Majail leo enyewe umepiga jana, tuseme kama jana venye ulipiga hiyo show yako 10 over 10, unaona?
A citizen. Ah, one love, citizen TV.
One love my guy.
One love.
That's what it is, man.
One love, yeah.
Yeah.
You are just confessing with the what in our 10.
Yeah.
Just one love, Citizen TV.
He's the my guy.
Reggae music all the time, right?
Sawa.
Yeah.
Uka hivi peke yako unasema, I'm very proud of you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Cheki.
Mm-hmm.
Unasikia my guy?
Mm.
This is hii ni session. Hii ni session nasema. Unasema unajiambia I'm very proud of you.
Najitambua pia.
I'm very proud of you.
Yes, exactly.
From
Thank you. From nothing to something.
where mali umetoka, mali umekuwa ukipigwa soft tatu.
Mm-hmm. Yeah, man.
Sawa?
Mm-hmm.
Hujasahau?
I can't even forget about that.
Usiwahi sahau hiyo. By the way, don't usiwahi
Okay.
Yeah, man, exactly.
Anyone out there, mtu yote ana go through something.
Yeah.
You are growing, unamea out of whatever una go through.
Even if you're suffering from something, you are just growing, okay?
Hata kama cheki, hata kama unapata so, hata kama unapata chwani, hata kama unapata mbao, eh?
Yeah, man. Just appreciate about that, okay? Yeah, man. Just, yeah, man.
Keep going, keep going, keep going, keep going. Sawa?
Keep on moving, okay?
Sawa, D MAJAIL.
Exactly. Uh-huh.
Nilikuwa wapi? Sawa.
Mm-hmm.
Out of unachiki kila hustle yako, unafaa kukaa chini.
Mm-hmm. Or just view yourself.
Unajicompose, unakaa chini,
Exactly. Yes. Just meditating about yourself.
unatulia. Una breathe in and out.
Uh-huh. Exactly.
Sawa?
Mm-hmm.
Una breathe in and out. Unasema mali, unaangalia mali umetoka.
Mm-hmm.
Unaona mali uko sahi.
Mm-hmm.
Achana views. Views ziko.
Uh-huh. Exactly.
Unaangalia mali uko sahi, my guy.
Mm-hmm.
Unaangalia mali uko na mali umetoka, my guy.
Mm-hmm.
Una give thanks.
Yeah, to the most high Jah.
Na bado unasema ni aje
Yeah. Tukiendanga maze, tukisonganga maze.
tukiendaga, tukisongaga.
Exactly.
Anyway, wacha tukuje sasa kwa ufala.
Mm-hmm.
Wale mademu.
Mm-hmm.
Mademu. Hizo shimo mwazitaja. Ai, Irene, wewe shimo yako. Wewe shimo yako unatakaje?
Unataka tuifix ama ishafixiwa? Hapo sielewi pia. Unataka tuifix ama ishafixiwa? Tutaifix pia, hatuwezi kataa pia.
Tutaipiga kitu. Ai, kwani tutakalia mzee?
Tutaigeuza pancha ukitaka pia sister, tutaigeuza pancha.
Ai. Ai, kuna mtu hapa amenipiga kitu. Wewe, hii hata siwezi ongea.
Hiyo chest ni ndogo.
Hey! Hey, chest yangu ni ndogo.
Anaitwa
Anaitwa Brooklyn.
Brooklyn. Anasema hiyo chest jo ni ndogo kama
Hey, we, iza buda.
ni sawa, sio kwa ubaya.
Nothing about, lakini we have a story.
Unajua tulisema sio lazima kila mtu akupende. Mwenye anakupenda ni sawa.
Oh, by the way.
Alafu nikawaambia hivi, D MAJAIL ama Ben, mtakuja mazishi yangu mkiwa mmevaa tisho yangu. D MAJAIL rest in peace. Ben rest in peace. Na mtakuja na mademu zenyu, mtakuja kama road trip. Mtadinyana mkitaka, unacheki? So yes bro, yes bro. You come from far. Okay, so nikwambia ni aje? Mtadinyana kwa mazishi yangu, by the way, mtadinyana, mta have sex, mtajibamba, mtajinyonya,
Wengine watapiga handas mbaya.
demu atakunyonya hiyo deki, atanyonya, as in like, as in cheki.
Oh, lo, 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 lo. Paris manze. Paris.
Eh?
Sukuna namba yangu hapa, ndio hii namba yangu hapa chini, hapa chini.
Okay, inaitwa Jeans Garage.
Paris Mungai.
DM that number upate lukulu.
Ebu nipigie. Nipigie tubonge.
Just call right now.
Nipigie tubonge. Yeah, cheers to you.
Simu yako iko on bro? Simu yako iko on. Okay.
Sema go on.
Utaweza call hiyo namba, mnachapiana yeye anakupea lukuluku teke teke, unachangamuka.
Kweli man. Lakini D MAJAIL.
Mm.
Hii life ni ngori man. Juu acha nikupigie story moja kwanza.
Mm. Mm.
Nishaikuwa na dem fulani.
Mm. Mm.
Udem ni humble sana.
Mm.
Tunapiga na yeye KC.
Mm.
Usikuwe surprised, mimi kunywaga KC. Mimi kunywa KC. By the way, mimi kunywa KC. Udem KC noma sana. Tunapiga na yeye KC.
Arasi
Dem
na kuna mahaga.
mrembo mbaya.
Na kuna sura.
Mrembo, mrembo ananiambia wewe Buda, itisha, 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 itisha.
Na kitu ni tight. Kitu ni tight. Kunywa bro, kunywa.
Sasa tunaitisha, tunaitisha, tunaitisha.
Uh-huh.
Buda akaniambia, can I take you home?
Mm-hmm.
Nikasikia vibaya.
Kwani alikuwa anataka kuteka, alikuwa anataka kuteka nini?
Nilisikia vibad. Nilisikia vibad.
Mhm.
Nilisikia vibad juu ya nini?
Mhm.
Mi sijaitekagwa na dem.
Mm. So alikuwa anataka kuteka, which means alikuwa anataka kuteka.
Alikuwa anataka kuniteka.
Uh-huh.
Ati Janet hawa wanakaa kuhelp. Haya, Unasikia? Ude manze akaniambia niaje, si tushike keja.
Anaweza kuteka, eh?
Akaniambia tushike keja.
Ukamwambiaje?
Mi nilimwambia juu mi ni Ben 10. Nikamwambia siwezi kata. Twende tukakule, si twende tukakule keki.
Lakini sio then. Oh, wife yangu, this is my wife calling me. But let me cut about my wife. Okay.
Akaniambia twende tukakule keki. Na si tulikula, tukakula. Akaniambia, hey, by the way, mi nataka ukuwe official boyfriend.
Okay. When bibi yangu alikuwa ananipigia, but you can continue. 40 views. Continue the story.
So dem akanipeleka keja. Keja yake hivi imeomoka. Keja imeomoka my guy. Keja inakaa we inakaa zile makeja zina advertise, zi advertise wa Sunday.
Yani which mean my bro, mko kuna wale mademu wako na do.
Buda.
Kuna wale mademu wako na do.
Na bado alikuwa anakunywa.
By the guys sijawaambia, I've just ejected my contract from Kifaru the place.
Na alikuwa anakunywa KC.
Mimi kama unaenda Kifaru, mimi sitaki huko Kifaru the place. Hiyo place ya Luta wako na ujinga sana, wanacheza na pesa yangu, so I'm just, yeah man, restrict my contract manze jo. Huko nimeondokea.
Sawa.
Yeah man. So
Cool down, cool down.
yeah man. Yeah.
So we move on.
Yeah, exactly.
Sawa. Tu yani haina inabeba watu hivi. Ai, kuna chrome hapo ndani. Ai, hakuna chrome. Ai, acha tukumulikie. Acha tukumulikie. Hii hata itaziba kamera.
Aha.
Itakuzibia kamera.
Songesha hapa ndio onekane aone yenyewe.
Itakuzibia kamera. Hapa hakuna chrome.
Funika kamera.
Hapa hakuna chrome, my guy. Sawa?
Ai, bebu unaringa unakunywanga kura.
Baby, baby tunakulike. Baby tunakulike, sawa? Hatuko mrando.
Unajua crew ya Amsili Fera ta by the gotea Fera tao tao ni fani wetu mbaya.
Ako?
Njoo njoo njoo. Amesema Fera.
Feratao. Ah, Feratao, big up yourself, bro.
Perez Mungai.
Hamwezi tulia. Sio chrome, sio chrome, hatuwezi, tumekataa, tumekataa mpaka tuko na sanitizer hapa.
Hatuwezi kunywa chrome. Let me even sanitize myself.
Sanitize, sanitize bro.
Ben, lakini sanitize ukoze kusanitize, hebu sanitize. Mimi sitaki manze jo, corona iko jo, corona.
Ama tuwapigisha, hatuwezi wapigisha tua. Tukiwapigisha tua hapa mtajam.
Ah, usipigishe tu.
Tukiwapigisha tua mali tuko mtajam na sio poa. Sio poa by the way.
Sio poa ikuchok, mtajisuffocate.
Itawachok by the way. Mayo mumedai sio chrome. Sio chrome Yvonne. Anita. Ah.
Acha niwaonyeshe Heineken hapa. Heineken.
Wafungulia.
Acha niwafungulie fridge waone. Okay, but lakini tuko kumaliza Heineken. Tunamaliza lakini but tuko na madeli moja.
Fridge imejaa.
Tuko na
Na siko bad.
sio kwa ubad system ilikuwa tuna ask.
Muonyeshe kitchen yetu. Hata usi.
Oh. Okay, meko imeomoka. Okay. Hii ni meko imeomoka. The first kitchen to spin any food, okay? The second, the third one, the fourth one. Okay. Wacha niwashie waone. Sasa washia.
Hakuna haja ya kuwashia.
Umeona? Umeona? Hii inaenda inakuwa red. Unaona vile ina get red? Na get red inakuwa kitchen.
The same one to the second one. 1, 2, 3. Ishakuwa red, but I can see even switch on off.
Mike,
Okay. Let me switch off. Okay, it's off right now. But equations are red.
come to tuendelee na live. Come tuendelee na hiyo live.
Okay, I'm coming on.
Come tuendelee na hiyo live.
Then nimeswitch, then switch ziko off. Ben. Ni kama hii ya tucho.
Sasa man.
Oh, imeisha zima. Okay.
Inasema unajua surface ikikuwa hot ndio, oh, inasema hot surface.
Don't touch the okay
Hiyo ni notification. Hii ni notification ya kufanya hii ni notification ya kufanya usiguze hapa.
notification.
Sawa?
Okay, don't touch even here because it's too hot.
Usiguze, yeah. The hot surface, yeah.
Okay, even here. Okay, but this one we just switch it off.
Yeah.
Exactly.
Come to continue.
Okay. Oh, you want to just continue going live, okay? Okay. Can you continue talking to Ben?
Yeah. What's poppin'?
Ben, acha nikusongezee kamera. Uone hizi matatu. Unajua kuna mademu wana king matatu.
Matatu, tatu sio kitu.
Kwa demu wana matatu.
Kwanza acha niseme kitu. Unaona hii? Ilipata nikiwa form 2.
Form 2. 2 years tumaliza high school.
Unajua form 2 ilikuwa mwaka gani?
Which year? By the tell me. But I don't even know.
Utastuka.
Okay, just tell me.
Ilikuwa 2006.
Walai. Ben, wewe ni mzee kuniliko.
Yeah, I'm that old.
Na mbona kuna baby face?
I know.
Mbona venye mimi niko na pimples mingi?
Haina ngori lakini Mungu mbele.
Ben, 26 ulikuwa form 4, form 2.
Mi nilimaliza form 4 2009. Kai. Yes.
That's why ulikuwa unanitesa hivyo, si ndio? That's why ulikuwa unanitesa hivyo, juu mimi ni mwana. Yaani hizi matatu alichora akiwa form 2. Just imagine, just even imagine. Mimi, okay, wewe tuonane.
Ati baba unasema tukunywe vitu tumezoea.
Tuonane
Aturudi huko tutakunywa sasa vitu zinatufaa, sawa? Vitu zinafanya tu tunawaka, sawa?
tuonane Benteke Benteke tuonane. I was class 8. I was class 8. Nilikuwa class 8.
Mi nilimaliza high school 2009.
Mimi nilikuwa class 8.
Ulikuwa class haina ngori.
Nikaingia form 1, 2010, 11, 12, 13. Nikamaliza form 4.
Okay, on your feeds, eh? Ebu semeni, who looks older than the other?
Oh,
D Majel ama Ben 10? Sawa? Nani anakaa? Ben tatu si kitu eri akuwe na chuma.
umesikia Ben? Lazima mwanaume uko na chuma ya gosh.
Sawa?
Tattoo si kitu. Okay, who looks older? Me and Benteke. D Majel and Benteke. Benteke hapo. Benteke ni kama mzee.
Acha tuone
Nimezeeka.
nani ndo atakaa mzae.
Oh my ladies, mimi sikai mzee, si niko na baby face. Mimi niko na pimples.
Mi by the way, mi nilizaliwa ngo 91.
Oh. Na mbona Ben hauna pimple? Hauna.
Ni ndio narudi. Oh. We tulikuwa tumepigwa kwa kipindi fulani. Okay.
Benteke, yani azim kusema tu kweli, sio kwa ubad na ask tu. Mimi nakaa mzee kukuliko.
Mi siwezi sema mzee.
Mafans waseme.
Mi ni jamaa. Mi naishigi na watu Mi hata sitakangi kujua ati wewe umezaliwa lini nini.
Okay. Okay guys, mimi nimemaliza form 4 2013. Exactly.
Okay.
Umemaliza form 4 20?
But then manze from 4209.
Umemaliza form 4 2009?
Yeah.
Wasanii, that's all kuna nitesa hivyo.
D MAJAIL mi sijakutesa. Mi bora ulikuwa nakula.
Majei, asa Majei hata ndevu huna.
I give up. Hata ndevu hakuna.
Hapana, niko na doshi. Babes, niko na doshi, niko na chuma ya doshi babes.
Ingekuwa na jaba ingekuwa fiti. Hiyo mnakunywa hapana. Sahi si time ya jaba.
Brother unapiga jajaba?
Ati maji we ni wa 2000. Mi si wa 2000. Mi ni wa 1991. Mi ni venye tu sijabeba ID.
Walai.
Ningewaonyesha.
Ungewashow live.
Ningewashow. By the way, ningewashow. Mi ni mzee wa 1991. Nilizaliwa 1991.
Ben basi so ni budacho basi sura ni vile imekubali.
Ni saja. Acha niseme ni saja. Mimi nakuaga hivi.
Sura inakunywa malady.
Majel we. We, tuade.
Ati niko na damu nyeusi, niko na damu nyeusi.
We, ati tuitishe Chrome, tuitishe Chrome na we, si ndio hiyo namba hapo chini. Wewe unatuambia tuitishe Chrome na hata una kitu we kwenda huko. Majel na depend penye umelelewa. Shida nazo huzeesha mtu. Kai kai kai. Yaani wanasema wewe umekulaga shida ndio kwanza. Pia mimi nimekula kadhena.
Wewe Ben hujakula shida wewe kwenda huko hivyo. Yesu ndio mlikuwa mnanilipa so tatu. Nyinyi ndio mlikuwa mnanilipa.
Kwani kulipa so tatu mimi niko nakula?
Ukinilipa so tatu sijamaanisha wewe unakuwa unakula. Ben nyinyi ndio mmenikulisha. Hata ulikuwa unanilipa so tatu by then kwa MC. MC ndio alikuwa analipa 300 Kenyan shillings. So tatu. So tatu.
Na mimi niko nakula.
Ben hatuwezi ongea hapo. Acha nikwambie ukweli Ben. Kusema tu ukweli yenyewe. Pesa inang'arisha rangi. Pesa inakufanya hata uzeeki.
Ati Ben ni mzee. Daisy, mimi ni mzae. Lakini mimi sikai mzae.
Anakaa young, unaona? Anakaa young.
Mimi si mzae. Hata okay, mi miaka zangu zimesonga. By the next year napiga salasa.
19, 19, 19. Walai.
Ukweli? Ukweli D MAJAIL, siwezi kudanganya. Next year napiga salasa.
Wow.
Lakini ndio nataka kuambia vijana. Niaje? Vijana ni aje? Kunyweni maji. Kunyweni maji. Maji ni kitu ya maana sana. Kunyweni maji. Wachaneni na nyama, sijui nyama, sijui. Wachaneni na hizo zote. Kunyweni maji.
Pombe sio supu.
Kuja, kuja Maika, kuja, kuja, kuja Maika.
Well, brown skin.
Maika, come, come, come through.
Brown skin.
Come kiasi, come kiasi.
I don't know what I'm
Wewe hapa hivi.
We, wacha tukuintroduce. We introduction DJ Brownskin.
And let me introduce one of the baddest DJ, DJ Brownskin.
Pombe sio supu.
Supu. Kwani ni nini?
Mnachoma.
Maika.
Brownskin gotea watu.
Jeans and Garage. Mama Kakandeve kwa live.
Ndeze gani? Ndeze gani na tu? Una ujinga.
Unashinda mbona shout?
Amekuwa three men army.
Amenimaliza. Jamaa.
Maika tu, Maika. Kumbe live inashikaga hivi Maika.
Labda imeshika mpaka Ben hataki kutoka online.
Si mtu akala hivi, sasa ile akaunti yake.
Hakuna.
Anachoma sasa.
Ndiko nyumba ina mlango. Hapo Brown anaingia bila.
Kai. Ate Brown anaingia Brownskin kitambi imeomoka.
Ndio hiyo, twende. Anyways. Maika. Okay.
Ongea na wasee hapo.
Zile misko niko nazo Maika.
Kasi. Mbona mlikata kufungulia mato mimi niko nimebleki.
Oh, by the way.
So mato alikuwa anakuja wapi?
Hi.
Sasa mbona kasi makuje?
Nyumba imejaa.
Watu tulimwambia akuje huko.
Nyumba iko hivi fulu fulu fulu. Ndio maana anaitwa fulu fulu. Akiingia hivi anajaza nyumba. Anajaza nyumba inakuwa fulu fulu.
So ya kabisa hii. Huko. Wajenda ile bado.
Mkoaje wewe lakini wadau? Brown skin ako njaa. Ako njaa.
Huyu mlevi.
Ako njaa.
Watu wako wako hapo na unatuma pesa. Mimi sinatumia familia yangu. Natumia mpaka hapa.
Maige nitumie. Ati Kenyatta, unatoa pesa wapi? Hata ejitoe kama wengi. Sasa najitoa alafu nikijitoa utaona nini? Utaona nini? Morris, utaona nini? Nitoke. Niende. Utaona nini? Maige.
Watu wale. Tell them bye.
Bye bye. Acha tutoke live.
Turuke, sio?
Hebu kama toke hii live.
Bye bye.
Kama toke live.
Oh, ah.
Lazima bosi amuke. Hizo nyama mlikula ziko wapi?
Wapi? Mtu wangu atujipika hata lunch mtu wangu yote tumeka.
Nyama gani Maige? Acha.
Tuko live.
Ati?
Tuko live. Unachoma.
Lakini hii live imetubamba.
My guys, manze yo. Kwa wale mademo wanachanga madha zao nini watoto manze, mwacha kuacha madhako mtoto. Madhako amekulea, amekubeba tumboni miezi 9 manze jo.
Mbona ulienda huko wewe na wewe tulikwambia tuko kwa kasi.
Bado napeleka mtoto wako sijui ati wewe anaishi na madhako manze. Mtoto wako anaita anko, maana si hata tumjui manze jo. Mtoto wako ananiomba soda ya kushikisha bana. Alafu mamake anabishana na Shakila kutwak na Shakila na mtoi.
Hadi wapige mawe tulikwambia uende huko.
Manze jo, change.
Acha ni kutua kumnatoa matako nje. Tabia mbaya.
Alafu kwa wale wenye wananipenda, mnipende hivyo.
Hebu nipige hesabu yangu kidogo.
Mimi sio Yesu, sawa? Sio lazima kila mtu anipende.